Shilawadu, Shilawadu, nawaona mnakula tu ubuyu. E bwana, katika vitu ambavyo watu walikuwa wanataka kujua ubuyu ni kuhusiana na ndugu yetu na shemela wetu ambaye mpaka hapa navyozungumza ana vitoto viwili vya Shilawadu na ndugu yetu. Sasa mzazi mwenzake Zari, bwana Ivan, si anaumwa? Zari ameonekana akienda hospitali, yakazungumzwa mengi kwamba kwa sasa hivi Zari na Chibu wana bifu zito, sijui jini mkatakamba kasababisha. Ndio maana sasa hivi Zari anamtembelea Ivan hospitali wazi wazi, Zari machozi anamtoka. Sasa leo nimembamba bwana Diamond Platnumz na kumuuliza vitu hivyo hivyo. Hivi Diamond, una namba za ngring za Ivan?
Hapana.
Ah, Chibu, unakusaji namba za mume wa zamani wa mkeo ukizingatia wamezaa watoto na hao watoto wewe ni watoto wako wa kambo, kwa nini hauna namba yake?
Hatujui kuwa na tamaduni hizo. Yeah, hatukuwahi kuishi katika tamaduni hizo. Kwa hiyo na kwa sababu hata mimi nilimfahamu kupitia habari nilivyoanza mahusiano na Zari. Kwa kusema sasa kuna namba yake tena, ina maana kimaisha ya kawaida tu mtu anaweza kusema sasa mnazungumza kitu gani.
Hivi ushai kukutana na bwana Ivan face to face?
Nilikutana naye nafikiri nilipokuwa nimeenda katika MTV last year, last 2 years.
Ehe, mkapiga mastori nini?
Hatujai kubatika. Unajua unapokuwa katika MTV pale mnakuwa mnapita shasha nini. Nafikiri nimetoka nimeshinda tunzo na nini na vitu kama hivyo. Hatujai kuwa na story.
Shilawadu anasema kwamba ulishtuka sana baada ya kusikia kwamba Zari ameenda kumwangalia Ivan hospitali.
Hamna, unajua watu wanashindwa kuelewa. Ivan yuko anaumwa, afu anaumwa uko very serious. Na mimi nafikiri miongoni mwa mtu naweza nikasema wa karibu sana, wa haraka sana amelipata taarifa pia. Lakini kwa sababu situation ipo serious, mtu huwezi kwenda tu kushadadia kwenye mitandao kusema hivi na hivi na hivi, kwa sababu kweli ipo serious. So yule ni mzazi mwenzake na ana kila haki ya kuhakikisha anaenda. Na mimi ndo mtu wa kwanza nikiamka tu cha kwanza nampiga simu, mwenda hospitali. Imekuwaje? Anaendeleaje? Kukiwa kuna swala lolote ambalo unawezekana labda wanahisi naweza nikalifanya, wananiambia usisite kuniambia nitakifanya. Usiache kwenda. Kwa sababu hebu imagine kesho na kesho kutwa asipoweza kwenda, hata familia yangu itamuogopa, itasema vipi Diamond akiumwa leo hii ataweza kuja? Ataonekana labda pengine ni mtu kitu. Lazima ionekane tofauti ili tutengeneze tamaduni tofauti katika maisha ya kawaida.
Umewahi kutoa mchango wowote wa kiuchumi kwenye maradhi yake?
Alikugusiwa hilo hata mara moja. Kwa hiyo kitu ambacho hakija kugusiwa huwezi kusema tushadadie tutaonekana unatafutia kiki hapo.
Wataalamu wa visununu wanasemaga kwamba eti adui yako muombe njaa. Vipi kwa upande wako, ikitokea bwana Ivan anahitaji msaada wa kimatibabu wa fedha, utatoa?
Of course, kwa sababu unajua napokuja katika situation afya, unajua mimi na yeye ukiangalia tuje kuwa na mikwaruzano. Sema kuwa kuna baadhi ya pambe wake tu ndio kuna shadadia. Tuje kuwa na mikwaruzano, na hata hapo napotokea mikwaruzano kwangu mimi sichukulii kama ati ni vita. Ni sehemu mikwaruzano inawekwa ili watu muelewane kabla mimi sikipenda kipenda hichi hichi na hichi. Ndio maana watu wenye akili panapokuwa na mikwaruzano wanaimalizaga vizuri na kuwa kuna na mafanikio zaidi.
Shilawadu anashangaa kwamba eti mbona hujawahi hata kumposti hata mara moja, kumtakia pole na nini?
Unajua swala lake la kuumwa mtu mwingine asiyejua nje anaweza kalichukulia liko kimzamza, lakini liko very serious. Very serious. Alafu kulingana na situation iliyotokea nyuma, uwezekano unapoposti mtu huwezi kujua ataijaji vipi. Unaweza huyu naye atafuta kike ni huyu naye bana huyu. Huwezi kujua mtu atapokeaje. So lazima uichukulie ki serious. Wakati mwingine hata mimi namwambia Zari pia kwamba usiruhusu hata wewe unapokuwa unaenda una vitu gani vinavyofanyika fanyika, chochote unachokifanya kwenda kule, usiruhusu iende kwenye mtandao, kwa sababu inawezekana ukatafsiriwa vibaya, kuonekana labda unatafutia kiki, uonekane labda mwema na vitu kama hivyo. So jitahidi unatoa msaada wako kwa kadri na hali na mali, lakini usiruhusu ikaonekana kama katika sehemu yako unaotoa msaada eti unaitafutia kiki.
Shilawadu anasema kwamba hapo katikati hapo mlikuwa mna bonge la mgogoro na Zari
Katika mahusiano yote migogoro lazima itatokea.
na mkapigana kibuti,
Ni kuachana tuje kuachana.
sijui sepenga.
Sijai kuwa na wema tangia nilipoanza na Zari. Unapokuwa na mahusiano yoyote lazima kuna migogoro itatokea tu. Migogoro inatengeneza mazingira kwamba bwana hiki mimi sikipendi, mimi nakipenda. Kwa hiyo mahusiano lazima migogoro itatokea tu katikati.
Hatushindi.